Wakubwa wanasema leo ndio leo bwana, ligi ya kwanza katika ligi tano bora barani Ulaya inarejea, na hapa naizungumzia ligi kuu soka nchini Ujerumani, German Bundesliga, ambapo majira ya saa 10:30 mchezo wa kwanza tutakaoshuhudia bwana kutokea katika dimba la Signal Iduna Park, Borussia Dortmund watawakaribisha Schalke 04. Lakini story si hiyo. Leo tunafahamu kwamba ligi inarudi, wale wazoea kubeti wajiandae kabisa kutandika mikeka yao kwa ajili ya kuweza kupata pesa, kwa sababu inasemekana bwana vibarua vimerudi tena, kwa sababu kuna wengine wanaishi kupitia soka. Lakini story si hiyo. Karibu kwenye SamMisago Sports ni kufahamishe bwana, kocha huyu ambaye tukio alilolifanya limepelekea mpaka kusimamishwa kibarua kwa muda na atarejea mpaka hapo atakapopimwa tena na baada ya kuvunja sheria siku ya jana. Mimi naitwa Eid Mula, asante sana kwa DSTV. Bwana, kocha wa klabu ya Augsburg namzungumzia Heiko Herrlich. Huyu bwana amevunja sheria baada ya kutoka hotelini kwenda supermarket kwa ajili tu ya kununua dawa ya meno. Kwa mujibu wa sheria ambazo zimewekwa huko nchini Ujerumani kutokana na ligi kuu soka nchini humo kusimama kutokana na janga la virusi vya corona. Kwa hiyo sheria kali ambazo zimewekwa hautakiwi kuzivunja. Unaweza ukatoka nje ya hoteli kwa kuvunja sheria, lakini unaweza ukarudi na maambukizi ya virusi vya corona. Sasa kocha baada ya kuona amekosa dawa ya meno pale chumbani kwake, akashuka bwana kwenye hoteli akaelekea supermarket kwenda kununua dawa ya meno. Amevunja sheria na hataruhusiwa kuinua klabu yake Augsburg siku ya leo, ambapo ataingia dimbani dhidi ya Wolfsburg, na hii imetokana na sheria kali ambazo zimewekwa huko nchini Ujerumani kutokana na ligi hiyo kurejea siku hii ya leo. Lakini baada ya kocha huyu kuulizwa hilo swali, kwa nini umeamua kufanya hivi, moja kwa moja alisema kwamba yeye amekosa dawa ya meno chumbani kwake. Kwa hiyo hakuona kwamba hakuna ulazima yeye kutoka hotelini kuelekea supermarket kwenda kununua dawa ya meno, na hichi ndio chanzo kilichompelekea mpaka kusimamishwa kibarua chake kwa muda, na leo hata kuwepo katika mchezo wa Augsburg dhidi ya Wolfsburg. Lakini kwa mujibu wa sheria zilizowekwa huku ni kwamba lazima Heiko Herrlich apimwe kwa mara mbili mfululizo. Kama akikutwa hayupo na maambukizi ya virusi vya corona, basi ataruhusiwa kuendelea na mazoezi kama kawaida. Lakini chanzo dawa ya meno imempelekea mpaka kusimamishwa kibarua chake. Haya bwana, tusubiri siku ya leo kama klabu yake ya Augsburg itafanikiwa pia kupata ushindi, huku mtanange wa kukata na shoka siku ya leo Borussia Dortmund dhidi ya Schalke 04. Maoni yako nini mwanamichezo kuhusiana na ligi ya leo kuanza? Wewe kama mzee wa kubeti, hebu dondosha komenti yako uniambie leo unampa nani hapa. Haya, endelea kusubscribe pia uweze kupata mengi zaidi ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Mimi naitwa Eid Mula, see you next time.